بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya dhuhuri tena kwa jamaa. Kwa hakika kuna wengi ambao hawakuona umuhimu wa hili, wakaendelea na kazi zao, wakaendelea na majukumu yao, wakaendelea na mapumziko yao, lakini mimi na wewe Allah akatupa taufiki ya kuacha majukumu na kuacha kazi, tukaona swala ni bora kuliko kila kitu, tukaja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema kwa hakika, na kwa neema hii Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukumbushana yanayohusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa tunazungumzia ibada za kufanya katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, na tuliona kuna mambo mengi ya kufanya. Jana tulikumbushana mambo mawili. La kwanza tulisema ndani ya masiku haya kwa hakika Muislamu unatakiwa kujitahidi kuswali swala tano, tena kwa wakati, tena kwa jamaa, kwa wanaume, kwamba watu wajitahidi kwenda kuswali katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiswali nyumbani wala usiswalie kazini kwako, nenda ukaswali msikitini na uwahi jamaa msikitini ndani ya masiku haya. Jambo hili limehimizwa katika siku zote, lakini ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kutokana na utukufu wake, jambo hilo likawa limehimizwa sana. Lakini pili, tukasema miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa wingi ni at-takbiru wat-tahlilu wat-tahmidu wadhikru, ni mtu kuzidisha kuleta takbira, kuleta tahmidi, kuleta tahlili na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona masahaba namna walivyokuwa wanayaheshimu masiku haya na kuyafanyia kazi kwa kuleta takbira, kwa kuleta tahlil, lakini pia kuleta tahmidi kwa wingi. Kwa Muislamu jitahidi kufanya hivyo. Ama leo tunaingia kwenye jambo lingine miongoni mwa mambo ya kufanya ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja ni as-sadaqa, ni kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni mwenye kutoa sadaka. Ukatoa sadaka msikitini, ukatoa sadaka kuwasaidia watu. Muislamu unatakiwa kujitahidi kuwa ni mtoaji, na mtoaji siku zote anakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala.
As-sakhiyu qaribu min Allah, mtoaji anakuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Karibu min aljanna, mtoaji anakuwa karibu sana na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anayetenga mali yake akaitoa kwa ajili ya Allah anakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Karibu minan nas, na huyu pia anakuwa karibu na watu. Watu wanajua fulani bwana, ukimlilia shida hakuachi hivi hivi, fulani huwa anasaidia, watu wanajua hivyo. Baidu minan nar, na mtu huyu anakuwa mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na tabia yake ya kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anawekwa mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walbakhilu, na bakhili ambaye hatoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, baidu minan nari, huyu baidu min Allah, huyu anakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye hatoi ni bakhili, anapoelezwa jambo la kheri hayuko tayari kutoa, huyo mtu yuko mbali sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao mabakhili ndio wanaoleta shida katika maeneo mengi, mpaka maeneo ya msikitini. Wanaoleta shida na fitna kubwa msikitini ni mabakhili ambao hawatoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yeye hatoi, lakini utakuta na maneno mengi na fitna nyingi. Lakini yule ambaye anajitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala humsikia akisema maneno, wala humsikia akileta fitna mbalimbali. Lakini wale mabakhili ni shida. Kwa mtu bakhili, baidun min Allah, huyu anakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Baidun min aljanna, anakuwa mbali na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baidun min annasi, lakini pia anakuwa mbali na watu, kwamba mtu fulani hata ukimwendea hawezi akakupa. Unaweza ukakuta watu wanaelezana, bwana na shida yangu bwana, nataka nikamwone fulani. Ah, fulani yule hawezi kukusaidia, yule ni bakhili, ni mgumu. Watu wanadamu wanajua namna ulivyokuwa mgumu, wanafahamu namna ambavyo huko tayari kuwasaidia watu. Kwa hiyo unakuwa mbali na watu. Karibu minan nar, na bakhili mara nyingi anakuwa yuko karibu sana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa mambo ya kufanya ndani ya masiku haya, Muislamu jitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, jitolee katika khairati mbalimbali, jitolee katika kuwasaidia watu, jitolee katika kuendesha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, jitolee katika kujenga masajidi, jitolee katika kujenga madarisi, jitolee katika kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe bakhili. Ndugu zangu katika imani, wahiya min jumlati al-a'mali as-salihati allati yustahabbu lilmuslimi al-iktharu minha. Sadaka ni miongoni mwa jumla ya mambo ambayo Muislamu ni sunna kwake yeye kukithirisha na kuyafanya ndani ya masiku haya, fi hadhihi al-ayyam al-ashri, katika masiku haya 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Waqad hatha Allahu anha, Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza kunako na jambo la kutoa sadaka. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile ambavyo tumewaruzuku, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi, kabla ya kufikiwa na siku, kabla ya kuja siku ambayo hapata kuwa na biashara, wala khulla, wala hapata kuwa na rafiki, wala hautokuwa na kipenzi katika siku hiyo, wala shafaa, na wala hapata kuwa na kiombezi, mwombezi ambaye atakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal kafiruna humu dhalimun, na makafiri ndio madhalimu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha waumini, anawapa maelekezo waumini wajitolee katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla hawajafikiwa na siku ambayo hawataweza tena kufanya biashara, kabla hawajafikiwa na siku ambayo haitokuwa na rafiki, kila mmoja atamkimbia mwenzake.
Mtu atataka ukaribu na mtu mwingine, hakuna mtu atataka undugu na mtu mwingine. Kila mmoja anamkimbia mwenzake. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, ni ndugu yake wa damu, lakini anamkimbia. Wa ummihi wa abihi, na kumkimbia mama yake na baba yake. Ni siku ya hatari. Lakini pia mtu atamkimbia mpaka na mke wake, kwa sababu kila mmoja atakuwa na jambo ambalo linamshughulisha. Toeni sadaka jamani, kabla hamjafikiwa na siku ya namna hiyo. Jitoleeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kufika siku hiyo. Siku hiyo ikifika na haujatoa sadaka, kwa hakika utajuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katika aya nyingine anasema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut, toeni katika vile ambavyo tumewaruzuku kabla mmoja wenu hajafikwa na mauti. Atakapofikwa na mauti na hali ya kuwa hakuwa ni mtoaji wa sadaka, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, atasema e Mola wangu, ungenichelewesha kufa kidogo tu, ungenipa muda kidogo. Akafanya nini? Asema fa asaddaqa, ili nikatoe sadaka, wa akum mina salihin, na ili niwe ni katika waja wako wema. Maulama wa tafsiri ya Qur'ani wanasema mwenye kufa huyu ataomba nafasi ya kwenda kutoa sadaka kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili la kutoa sadaka. Alipokuwa anaelezwa hakuwa ameelewa, alipokuwa anaambiwa alikuwa ni mbishi, lakini ameona ya kwamba kitakachoniokoa mimi ni sadaka. Ya Allah, nipe muda wa dakika chache tu uone namna nitakavyojitolea kwa ajili yako, namna nitakavyotoa sadaka. Hapata kuwa na muda wa kupewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuja kutoa sadaka. Muda wa kutoa sadaka ni huu. Sadaka inatakiwa itolewe katika masiku yote, lakini ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja sadaka imehimizwa zaidi, kwa sababu pia malipo yake yanakuwa ni makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu, kwa nini usiwe tayari kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Muislamu, kwa nini usiibane nafsi yako? Nafsi inapenda mali, nafsi inapenda pesa, inapenda kuona kwamba inaongezeka kila siku. Kwa hiyo unapokuwa unatoa, nafsi haipendi, lakini pia shaitani huwa hapendi. Huwa anawaahidi watu wake ufakiri, kwamba ukitoa utafirisika, ukitoa utakuwa umepunguza, ukitoa utaingia hasara. Anafanya dawa kama ambavyo tunafanya dawa ya kuwalingania watu watoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na shaitani naye pia yuko kazini, anawalingania watu wasitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Muislamu, toa sadaka yako kabla haujafikwa na siku ambayo utakuja kuomba nafasi, utakuja kuomba muda wa kwenda kutoa, na wakati huo hautopewa muda na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utafishwa, nafsi yako itachukuliwa, roho yako itachukuliwa, kisha mwisho wa siku utakwenda kuingia katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka huwa haipunguzi mali. Unapojitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapotoa sadaka, kile ulichokitoa hakipunguzi mali yako, bal inakuwa ni sababu ya kuongezeka mali yako, inakuwa ni sababu ya kuongezeka biashara yako unapotoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Muislamu unapotoa, kutoa inakuwa ni sababu ya kupata dua nzuri ya malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min yawmin yusbihu fihi al-ibadu illa wa malakani yanzilani, hakuna siku watu wanaamka asubuhi isipokuwa kuna malaika wawili wanashuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa malaika wawili wanakuja kwa ajili ya kuwaombea dua watu. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja wao anasema, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, mpe badala yule mwenye kutoa kwa ajili yako, mpe badala, mfanyie wepesi katika biashara yake, muongezee katika biashara yake, tia baraka katika biashara yake. Huyu anaomba dua kuwaombea wale ambao wamejitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulu al-akharu, na mwingine anasema, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah, mpe hasara yule mwenye kuzuia kutoa kwa ajili yako, mpe hasara katika biashara yake, mpe hasara katika kazi yake, mpe hasara katika yote anayoyafanya. Ndipo utakuta mtu anapambana usiku na mchana, hakuna anachokipata, mwisho wa siku mpaka mtaji unaisha. Anaweza tena kutafuta mtaji mwingine, atapambana mpaka ataishiwa, mpaka mtaji tena unaisha. Anaanza kufikiria amelogwa, anaweza kufikiria labda kuna mtu amemhusudu, anaweza kufikiria inawezekana nimepata kijicho. Kumbe ni dua ya malaika imemmaliza, dua ya malaika imemfikisha hapo kwa sababu ya ubakhili wake. Hayuko tayari kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anapoambiwa kutoa hayuko tayari, anapoambiwa kutoa anachukia. Sasa kila siku kila siku kutoa, unatoa kwa ajili yako, faida inarudi kwako wewe ili uweze kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ya kufanya ndani ya masiku haya ni kujitolea kwa wingi, ni kutoa sadaka kwa wingi kwa kadri utakavyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya kwa wingi ndani ya masiku haya ni al-iktharu min qira'ati al-Quran, ni kukithirisha kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja. Kithirisha kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Soma Qur'ani kwa wingi, soma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuisoma Qur'ani ya Allah ni kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah Qur'an, wa aqamu salata, na wakasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa katika vile ambavyo tumewaruzuku, sirran wa alania, wakatoa kwa siri na kwa dhahiri. Hawa watu wanapofanya namna hiyo, yarjuna tijaratan lan tabur, wanatarajia biashara ambayo haina hasara. Wanafanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, biashara ambayo haina hasara. Kuisoma Qur'ani ni kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, na biashara hiyo haina hasara. Kama biashara haina hasara, kwa nini Muislamu usifanye biashara hii na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini usisome Qur'ani ya Allah? Qur'ani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, anayo kwa herufi hiyo moja anayo jema. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja linalipwa kwa 10 mfano wake. La aqulu, sisemi alif lam mim harfun, yani unaposema alif lam mim hii ni herufi moja, walakin alfu harfun, lakini alifu ni herufi, wa lamu harfun, na lamu ni herufi, wa mimu harfun, na mimu ni herufi. Kwa mtu anaposema alif lam mim, hapa amesoma herufi tatu, na kila herufi moja inalipwa jema moja, na jema moja linalipwa 10 mfano wake.
Kwa hiyo anapokuwa amesoma herufi tatu, ina maana hapo tayari mtu ana thawabu 10, ana thawabu 30. Kila herufi moja analipwa thawabu 10. Amesoma herufi tatu ana thawabu 30. Sasa thawabu kama hizo, ndugu zangu katika imani, na katika masiku matukufu kama haya malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa nini Muislamu usiwe ni mwenye kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini Muislamu ukae mbali na Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini uihame Qur'ani ya Allah? Watu wameihama Qur'ani, hawana muda wa kujifunza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana tukashtakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukashtakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Allah, na shtaka hilo amelinukuu Allah mpaka leo lipo tunalisoma. Allah anasema waqala ar-rasulu ya rabbi, na amesema Mtume, e Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani ni hamo, wameihama Qur'an, hawana muda wa kuisoma Qur'ani yako. Hili ni shtaka ambalo tumeshtakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama mbele ya Allah kwa kuihama kwetu Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akielezea na kuifafanua na kuifasiri aya hii anasema, man lam yaqra alqur'ana faqad hajarahu, mtu ambaye hajaisoma Qur'ani hata kidogo hajui, huyo ameihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah kwa nini aliihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tujiulize, unafahamu kiasi gani katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala? Unafahamu aya ngapi? Unafahamu juzu ngapi? Unafahamu sura ngapi katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kama hakuna, ujue umeshtakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man lam yaqra alqur'ana faqad hajarahu, mtu ambaye hajaisoma Qur'an na ameridhika na hali hiyo, wala hachukui hatua ya kujifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ameihama Qur'ani na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman qaraa alqur'ana wa lam yatadabbar bima fihi faqad hajarahu, na yeyote ambaye ataisoma Qur'ani, anaweza kuisoma Qur'ani vizuri, lakini akawa hajui maana yake, hajui tafsiri yake, na yeye ameridhika na hali hiyo, faqad hajarahu, huyu vile vile ameihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakikana kwa Muislamu anapojua sura zake kadhaa, jitahidi ujue na tafsiri yake vile vile. Umefahamu aya zako kadhaa, jitahidi ujue na tafsiri yake vile vile. Unapokuwa unajitahidi na unaendelea kusoma, wewe sio katika wale walioihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unafanya juhudi. Kisha akasema, waman qaraa alqur'ana watadabbarahu walam ya'mal bima fihi faqad hajarahu, atakayesoma Qur'an na akawa anajua tafsiri yake vizuri, lakini akawa si mwenye kuifanyia kazi hiyo Qur'an, huyu vile vile atakuwa ameihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaweza kuisoma Qur'ani vizuri, anaweza kuifasiri vizuri, lakini matendo yake ni tofauti na namna Qur'ani inavyomuelekeza. Na unapomuuliza anakuambia wewe fuata maneno yangu, usifuate matendo yangu. Anasema maneno kama hayo Subhanahu wa ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzao katika imani, Waislamu wanatakiwa kuisoma na kuijua Qur'ani yao, Qur'ani ambayo siku ya Kiyama kila mmoja ataambiwa asome, kila mmoja ataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, iqra wartaq, soma Qur'ani na upande daraja. Watu watakuwa wanatofautiana na daraja yao kutokana na kiasi walichokihifadhi katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utakapokwenda kuambiwa na Allah soma, alafu hakuna chochote ulichokijua katika Qur'ani, utakwenda kumsomea nini Allah subhanahu wa ta'ala? Itakuwa ni aibu na fedheha kwa Muislamu. Walimu wako wa kutosha, tujifunze Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusijifanye tuko bize sana. Tenga muda wako hata kama ni nusu saa kwa ajili ya kujifunza Qur'ani ya Allah. Mbona mambo mengi watu wamejifunza na wakayajua?
Mbona lugha nyingi watu wamejifunza na wakazijua, tena ngumu. Mtu anakwenda anajifunza Kifaransa, mtu anakwenda anajifunza Kichina, mtu anakwenda anajifunza Kizungu, lakini Qur'ani yake hajui hata kidogo, ni jahil. Hakuna hata sura moja anafahamu katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mambo ya kidunia anajifunza. Qur'ani yake haiko tayari kujifunza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu usikubali kuishi kwa kuto kukifahamu na kukijua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa matendo ya kuyafanya ndani ya masiku haya ni kujifunza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujifunza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuisoma Qur'ani kwa wingi ndani ya masiku haya machache. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa yetu kwa leo. Tutaendelea kukumbushana mambo ya kufanya ndani ya masiku haya ili watu waweze kufanya kheri na mwisho wa siku tuweze kupata pepo. Hatuambizani mambo haya kwa ajili ya jambo lingine lolote lile. Tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunatafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.